Na muda NAKEREKWA SANA NIKIITWA BABA PAULA. Ni maneno ya P-Funk Majani, ambapo producer nguli wa mziki wa Bongo Flava au unaweza kusema legend P-Funk Majani ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo anakosewa heshima yake na kuweza kuitwa Baba Paula badala ya kuitwa kama legend ambaye ameweza kutengeneza njia nzuri ya mziki wa Bongo Flava mpaka sasa unafanya vizuri Afrika. Kwa mjibu wa P-Funk anadai kwamba ni sahihi yeye ni Baba Paula, lakini pia ana watoto wengi, huku akidai kwamba wengi wameshindwa kutambua mchango wake ambao ameufanya kwenye tasnia hii ya Bongo Flava, na badala yake walichokifanya wanaamua kushusha ile heshima yake na kuweza kumuita Baba Paula badala ya kumuita jina lake kama P-Funk ambalo liliweza kumtambulisha, lakini pia ambalo liliweza kumpa jina na kuweza kufanikiwa kutengeneza mziki mzuri kama ambao wote tunaoona kwa sasa. P-Funk Majani ambaye ni mmoja wa maproducer nguli kabisa hapa Tanzania, basi aliweza kujizolea umaarufu huo kutokana na kutengeneza ngoma kali ambazo alitengeneza kwa wasanii wa zamani, lakini mpaka wa sasa. Lakini kwa sasa amestaafu kidogo, amekaa pembeni, amewachia vijana ambao ndio wanatengeneza muziki kwa sasa kama akina S2kizzy.